Kujiandaa katika msimu ni jambo la maana sana. Na katika utafiti mwaka huu tumetayarisha mbegu wakati wa kiangazi, ili ikifika wakati wa masika wananchi wapate mbegu. Mojawapo ya mbegu ambazo tumetayarisha ndo hizi hapa za maharage. Mengine tumepanda kule chini kule, tutaenda kuwaonyesha. Nyingine tumepanda Igurusi, nyingine tumepanda eneo la Nane Nane, ili kwamba itakapofika mwezi wa pili na watatu watu wasihangaike mambo ya mbegu. Jambo lingine tuliojiandaa ni kwamba naona hilo hapo ni trekta jipya serikali imetuletea ili maandalizi yetu yawe mazuri. Kwa hiyo mwaka huu hatutakuwa na tatizo tena la vifaa vya kutendea kazi. Mambo mengine ambayo tumejiandaa ni kwamba watafiti wafanyakazi 98 mwaka huu wamepewa msasa wa kitaalamu katika ubunifu wa teknolojia mbalimbali. Na vile vile wataalamu hao 98 wamefundishwa jinsi ya kuhaulisha teknolojia. Kwa maana hiyo maandalizi ya kilimo mwaka huu yako 100%.
Kwa sasa hivi tunaingia kwenye msimu mpya ambao jukumu letu kama taasisi ya utafiti ni kuona kwamba wakulima wetu wa nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla wanapata teknolojia zilizo bora. Unapoongelea teknolojia zilizo bora ni pamoja na upimaji wa afya ya udongo, masuala ya mbegu bora za mazao ya nafaka na mikunde, lakini pamoja na mbegu bora za mazao ya biashara kama pareto.
Kwa mwaka huu tumekuwa na changamoto ya mvua nyingi sana, msimu uliopita 2019-20, kwa mazao mengi na hasa mbegu pia ziliathirika, mavuno tulipata kidogo sana. Sasa unakuta na zao moja ambalo liliathirika sana ni maharage. Kwa hiyo kama kituo tuliangalia kwamba tuzalishe mbegu ambazo zinaweza kukidhi mahitaji ya Watanzania. Lakini sasa malengo hayakwenda, matokeo hayakwenda kama tulivyotaka yaende. Kwa hiyo mvua ikazidi na madhara tukayaona, mavuno yakawa kidogo sana. Kwa hiyo tulichokifanya sasa, tukaamua kupanda mbegu kipindi cha kiangazi, kwa maana chini ya umwagiliaji, ili msimu wa kupanda maharage unapofika basi wakulima waweze kupata mbegu. Na ndio maana mnaona sasa kwamba kuna mkakati ambao tumeendelea nao na maharage haya tumeyapanda. Tunaamini kufika Disemba tutakuwa tumeshavuna ili kwenda sambamba na ule msimu wa kilimo cha maharage. Hizi ni mbegu bora na hapa tumepanda njano, lakini pia tumefanya kazi kama hii pia hata wilaya ya Mbarali ili kuhakikisha kwamba hata kule nako tunazalisha. Kuna sehemu ya umwagiliaji ambayo tumeweka ili kuhakikisha kwamba tunapata maharage tena yenye ubora. Na unajua kilimo cha mbegu, hasa mbegu, kama miundombinu inaridhisha, ni vizuri sana kupanda kipindi cha kiangazi kwa sababu unakuta hata magonjwa ni machache kulingana na majira yenyewe. Kwa hiyo kipindi kizuri sana cha kuzalisha mbegu. Kwa hiyo tunaamini kwa mbegu ambazo tutazipanda tutapata mbegu zenye ubora zaidi, japo kuwa ni kwa gharama kubwa, lakini tutapata mbegu ambazo zina ubora zaidi ambazo zitakidhi mahitaji na kila ambacho ndio tunakitaka kama taasisi ya utafiti.
Tafiti zetu na mafunzo tunayotoa kwa wakulima wetu, mara nyingi tunawahimiza kwamba ni vizuri wakulima wetu wajifunze teknolojia tunazofundisha, lakini pia tunawafundisha kuwa katika makundi. Yaani tunajitahidi kwamba wawe na makundi ambayo ni makundi ambayo wanafanya kilimo kwa kushirikiana, lakini pia kwa kujifunza teknolojia zinazotoka kwetu. Sasa ndani ya makundi yale ambayo wanakuwa nayo, ni rahisi kwa kushirikiana kule kupata kifaa kama hiki na akaweza kukitumia katika mashamba yao.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dream.